Lakini kubwa zaidi ni neema ambayo imeendelea kushuka mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hapo leo rasmi wametangaza kuhusiana na kampuni ya Jayrutty ambaye waliingia nao makubaliano, tunafahamu kuhusiana na utengenezaji wa jezi. Rasmi imeingia makubaliano pia na kampuni kutoka Italia, Diadora, ndio inafahamika hivyo, Diadora hiyo ambayo huko South Africa tunafahamu ya kwamba Simba wapo huko na mambo yote yamefanyika huko. Tuko na GB 64 kwanza, amepokeaje huu muunganiko kutoka Jayrutty mpaka Diadora wenyewe, kampuni kubwa kabisa. Mambo vipi GB?
Bwana, fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Ah, mimi niko poa, niko vizuri kabisa.
Tujuze kwanza, umepokeaje hii neema ambayo inaendelea kumiminika mitaa ya Msimbazi? Diadora tumeona hao wamesogea mitaa ya Msimbazi, kampuni kubwa kabisa kutoka Italia.
Unajua, yani kuna vitu kwanza watu wanatakiwa wapate kufahamu. Sawa, wapate kufahamu makampuni makubwa sawa duniani ya utengenezaji wa vifaa na usambazaji wa merchandise. Sawa, yako kama matano hivi. Kuna Nike, kuna Adidas, kuna Puma, umeelewa, kuna Diadora, alafu kuna All Sport. Hizi ndio kampuni kubwa, yani kampuni mama katika utengenezaji wa nini? Wa vifaa. Lakini kampuni ambazo ni kubwa, ambazo huwa mara nyingi lazima uwe na vigezo fulani ndio uweze kuingia nao mkataba, ni kampuni ni Adidas, Nike, Puma na huyu Diadora. Yani ndio kampuni ambazo yani huwezi tu ukaenda hata kama una hela kiasi gani. Umeelewa? Lakini kuna vigezo na masharti lazima vizingatiwe ili uweze kuingia nao kandarasi ya kukutengenezea nini? Jezi. Vitu hivyo kwa mfano, kwanza wanaangalia timu yako iko katika renki namba ngapi. Yaani ina maana ubora wa klabu yako ina ubora wa kiasi gani. Sio, umeelewa eh? Alafu pili vile vile wanaangalia number of fans. Sawa eh? Una wafuasi? So watengeneze vitu vyao hapo vinazagaa tu mtaani. Wafuasi unao? Alafu tatu wanaangalia unafanya nini kwenye tasnia hicho kitu ambacho wewe unafanya nini? Unakitumikia. Kama basketball watakuangalia kwenye basketball, kama kwenye netball watakuangalia kwenye netball, kama football watakuangalia kwenye nini? Kwenye football. Kwa lazima waangalie, sawa eh? Unafika hatua gani, unafanya nini? Kwa hiyo itapelekea. Kwa hiyo wataangalia renki yako, sawa, uko kwenye renki namba ngapi? Sawa eh? Wataangalia number of fans, una wafuasi wangapi? Sio, umeelewa? Alafu wataangalia ubora wako katika pichi, unafanya nini? Ili kampuni yao isije kaingia aibu. Sio, umeelewa? Hizo kampuni Adidas, Puma, Nike pamoja na nani? Na Diadora. Na ndio maana unakuta hata kandarasi ukiangalia mikataba sasa hivi. Mfano Afrika. Afrika timu ambayo ilopata bahati ya kuingia kandarasi na Diadora ni Zamalek, ndio ilikuwa ya kwanza. Tena Zamalek kipindi kile Zamalek bora. Zamalek alikuwa bingwa wa kihistoria, ndio alikuwa anavalishwa na Diadora. Si umeelewa eh? Sasa hivi sijui anavalishwa na kampuni gani, lakini Zamalek ndio timu ya kwanza Afrika sawa kuvalishwa na nani? Na Diadora. Alafu ukienda Italy, sasa unaikuta Inter Milan, Juve, zote timu kubwa kubwa, AS Roma, zote zile zimeshavalishwa na nani? Na Diadora. Na mpaka sasa hivi nadhani Roma bado anavaa vifaa vya nini? Vya Diadora. Kwa sababu hii kampuni ni kampuni ya nini? Ni kampuni makao makuu yake yako Italy. Yaani mmiliki wa hii kampuni ni Muitaliano. Na ndio maana pale unapata neno Diadora.
Dola ikiwa na maana
Hili neno la Kiitaliano. Dia ni kifupisho cha neno Diaz. Diaz maana yake ni kitu, yaani kama hichi kitu. Umeelewa? A thing. Ndio unapata neno Diaz. Sasa wamefupisha ile Diaz wameweka Dia. Unapozungumzia dola, dola ni neno ambalo limefupishwa kutoka katika nini? Katika dollars. Si umeelewa? Kwa hiyo neno dola maana yake ni thamani kuu. Si umeelewa? Kwa hiyo ukichukua Diadora maana yake ni kitu chenye thamani kubwa. Si umeelewa? Na ndio maana hata wao hawaingii kandarasi za kipumbavu. Lazima ukitaka kuingia nao kandarasi, lazima kitu chako kiwe kikubwa ndio uweze kuingia thamani na kampuni kubwa. Si umeelewa? Sasa wewe rafiki yangu wewe utaendelea tu kuvaa jezi zimeandikwa sijui GSM.
Nimekuelewa.
Wewe utaendelea kuzivaa hizi kwa sababu thamani yako bado, kwa sababu hata kwenye 10 bora haumo.
Nyie mmeshatoka
Umeelewa? Sisi tushaingia kwenye 5 bora, sasa hivi tunashika nafasi ya 4. Kwa hiyo tuna haki ya kuvaa Diadora. Wewe jiulize kwa nini Simba wakati tunautafuta ufalme bado tulikuwa tuvai. Umeelewa? Lakini kwa nini Diadora anakuja kuomba kandarasi na Simba?
wakati huu.
Wewe wakati huu kwa nini asije kipindi kile? Kwa sababu number of funds, we have a lot of number of funds since Simba established 1936.
Kwa nini hatukuvaa hizi? Kwa nini hawakuja? Ingawa watu tunao wa kununua hizo jezi. Kwa nini waje sasa? Maana yake brand ya Simba ime rise up, imekuwa. Si umeelewa? Yaani on the pitch tuna ubora, yaani tuko kwenye class, hatuko kwenye form. Si umeelewa? Yaani class yetu ishaka katika world standard. Tumetoka kwenye African standard tumeenda katika world standard. Na ndio maana kipindi kile wakati tunacheza mashindano ya African Football League, niliongea sana nikawaambia Simba mpaka unamuona anakuja kufanya ufunguzi wa mashindano ya African Football League, ina maana dunia ishajua hii timu ni timu ya aina gani. Umeelewa? Na ndio maana kitendo cha rais wa FIFA kuja Tanzania kufungua mechi ya ufunguzi kati ya Simba na National Al Ahly, watu wanakaa wanaipekua National, wanaifahamu, ishaenda sana Ulaya. Lakini Simba mbona hakwenda kucheza ili kombe la Super Cup Ulaya? Amejulikana vipi? Ina maana watu wanafuatilia huyu Simba anacheza na National, mashindano yanafungukia kwao. Ni nani? Mpaka rais wa FIFA, rais wa dunia wa mpira anakwenda Tanzania anaenda kufungua. Ndio maana tukawaambia mnataka, unapoizungumzia Simba unatakiwa uizungumzie kwa adabu. Si umeelewa?
Uizungumzie
Wewe unajua yule rais wa FIFA yule ni raia wa nchi gani?
Infantino.
Infantino ni rais wa nchi gani? Ni raia wa nchi gani? Muitaliano yule.
Ni Italy. Huko huko kwa ndugu zake hao.
Umeelewa? Sasa huko huko kwenye Diadora inapotoka ndipo alipotoka yule bwana.
Diadora.
Ina maana mwamba sasa amepeleka sifa za Simba. Amekuja mpaka alifundishwa Kiswahili ule wiki nzima anafundishwa. Umeelewa bwana? Aongee Kiswahili na aliongea Simba nguvu moja. Umeelewa? Kwa hiyo ameenda ameiambia ile kampuni kwamba bwana, hii timu hebu nendeni mkaombe kandarasi muitengenezee jezi. Ni timu kubwa. Umeelewa? Na ni timu ambayo ishaweka standard ya kucheza na timu yoyote. Yoyote utakayempeleka Tanzania pale hatoki. Ndio hii timu. Hapa amekuja Sevilla. Ni uchebe tu katuangusha ile, kaenda kufanya sabu za kijinga kitayari ilikuwa ngoma chuma 4-1. Wala alikuwa fungwa hata 7 kama timu ingemaliza vile vile. Umeelewa? Simba imeenda kucheza na USSK Moscow, Dubai. Tumetoka nao 2-2. Timu ya UEFA. Umeona Simba hiyo? Leo kuna katimu fulani kalienda kucheza South Africa na katimu kadogodogo ka Ujerumani kanashika nafasi ya mwisho kwenye ligi. Wanatamba. Sisi tumecheza na mshiriki wa UEFA wa miaka yote. Tumecheza na Sevilla, bingwa wa kihistoria wa mashindano ya Europa. Si umeelewa? Na ndio maana tumepata kandarasi ya kuingia nao jamaa tutengenezee jezi, kwa sababu kwanza kwenye renki tunashika nafasi ya 4. Na tukiingia finali hii ngoma inaenda nafasi ya 3. Na kama Mamelodi leo hatatolewa na National, na ndio dua langu. Nataka Mamelodi atolewe. Akishatolewa Mamelodi, akisimama na pointi zake 57, Simba akishachukua ubingwa tutakuwa na pointi 60 na ina maana anatoka National anafuata Simba mnyama.
Imeisha.
Ina maana mwakani tunashika nafasi ya pili barani Afrika, alafu tunavaa jezi yenye chata kubwa la Diadora.
Hatari.
Sio unavaa jezi ji nini, sio ji nini, ji nini, GS nini, GSN. Si hatuvai hizo. Si tunavaa jezi Diadora. Kwa mimi sasa hivi hapa natengeneza kibubu changu sasa cha kuhifadhi nini? Cha kuhifadhi fedha kwa ajili ya kununua jezi, kwa sababu jezi zitaanzia 50 mpaka 60.
Mapema kabisa.
Huwezi ukanunua jezi ya Diadora 30,000. Hii ngoma kuanzia 50. Si umeelewa?
Kitu chenye thamani
Kitu chenye thamani kubwa. Kama mdhamini ametupa thamani sisi, ametuonyesha kwamba nyinyi mna thamani hii, kwa nini sisi tusimpe thamani wana Simba? Hivi kutoka kwenye 35,000 au 43 tulikuwa tunanunua jezi, kuongeza 10,000 kununua jezi 60,000 tutashindwa, au 50,000 kwa ajili ya timu yako, kuisupport timu yako na kumpa nguvu mdhamini.
kwa ajili ya timu yako.
Si umeelewa?
Hamshindi.
Kwa hiyo watu wengi waelewe nini maana neno Diadora. Diadora inatokana na neno Diaz, neno la Kiitali, yaani tafsiri yake ni kitu. Dola inatokana neno dollars, maana yake thamani. Kwa hiyo Diadora maana yake ni kitu chenye thamani kubwa.
Na Simba sasa hivi
Na Simba nayo ni timu yenye thamani kubwa, na ndio maana unaona mikataba yetu bilioni 7 kwenda juu. Si umeelewa? Bado hapa kifuani hapa kuna mwamba anakuja, utakuja kusikia. Si umeelewa?
bado kuna mwingine.
Ehe. Kwa hiyo Diadora watu wengi waelewe hivyo kwamba Diadora tafsiri yake ni neno kitu chenye thamani kubwa. Na ni kampuni ambayo inaingia kwenye timu yako kwa vigezo. Sio wewe ukaombe, wao ndo wanakuja kuomba.
Simba!